Mgodi huu eneo lile ambalo wameainisha kama lina madini watalitumia lote, wanakwenda kulipa fidia. Maanake ni kwamba hapatakuwa na mgogoro wa ardhi katika eneo hili, kwa sababu kila mmoja atapata haki yake. Kuna maeneo mengine ya migodi, nyinyi wote mnasikia, tukiangalia Mara, hata tukienda tu hapa Geita, kuna maeneo yamechukuliwa lakini bado hayajalipwa fidia, kelele haziishi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza asingependa kuona migogoro kwenye maeneo yote ambayo kuna uwekezaji mkubwa na uwekezaji huo unanufaisha Watanzania. Mojawapo ni huu mgodi ambao unatakiwa kuanza, lakini tumechelewa kuanza kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zipo. Kwa hiyo niwaombe sana wanaotoka kijiji cha Sota, wanaotoka kijiji cha Nyabila ambao ndo mnaingia katika eneo hili, toeni ushirikiano kama ambavyo mmeanza ili tuweze kuondokana na kelele ambazo zimekuwepo. Tunatambua baada ya tathmini kaya 736 zitakwenda kunufaika, lakini kuna walengwa wengine ambao wengine ni wapangaji na namna kama hiyo, ambao ukiwajumlisha unapata 908. Serikali inaangalia mambo yote hayo, hakuna mtu ataachwa nje. Kwa tunachohitaji ni ule ushirikiano wa pamoja. Elimu imetolewa sio chini ya mara moja mara mbili. Pale ambapo hamkuelewa, ofisi yangu, ofisi ya madini, ofisi ya mkoa na wilaya, wote walikuwa tayari kuja kuelimisha. Na leo hapa tumetoa nafasi muulize maswali ili muweze kupata majibu sahihi. Katika wale waliofanyiwa uthamini, ambao walitakiwa kufanyiwa uthamini, walikuwa ni 1606, lakini ambao wamefanyiwa ni 1455. Kati ya hao waliokubali kuchukua fomu ni 1239, sawa sawa na asilimia 85.
Mimi nimelazimishwa kwamba nihame, sikuwa na nia ya kuhama. Sasa nahitaji kwenda kutafuta maeneo mengine. Ukiangalia maeneo mengine yanakuwa na gharama ya juu tofauti na hela ambayo ninalipwa hapa milioni 2 kwa heka. Kwa mfano, maeneo jirani kama kijiji cha Ngoma na maeneo yanayozunguka sasa hivi, eneo kulipata la ekari moja utaambiwa labda milioni 15 au milioni 10, na mimi nimelipwa milioni 2 na bado ninaishi na watu na watoto na familia. Je, mimi haki yangu ya kulipwa inakujaje au thamani ya malipo yangu?
Langu naomba serikali yangu nisikilize kuanzia sasa hivi na kilio kwa watu wangu wa Sota. Nalia leo hii serikali inanihamisha. Kwa nini bei inanipa bei ndogo? Niende nikaishi wapi?
Mashamba tunanunuliwa milioni 2. Je, mimi nikiamuru kuhama, nina watoto wadogo, niko karibu kufa. Je, wajukuu wangu nitawaacha wana maisha gani? Maana mnapotukataza kuyarudia yale maneno yanayotukera moyoni, tuulize neno lipi linalotuuma. Maana shamba nataka ninunuliwe kwa milioni 7. Kama mnatukataza kuyarudia maneno, tuko pale pale. Mama, tusaidie, utuone kama sisi watoto wanawake hatutupani, tunashikana mkono. Je, wanaume anaweza kunitoroka, anaenda kuoa mwanamke mwingine, ananiacha analia na familia. Mnapotukataza wanaume, mnapenda bero, mkono mmoja mnautupa, unabeba bero, unaenda sentani, unatukataza kutuhangaikia tena maneno. Tutaishi wapi mimi mwanamke na wajukuu wangu?